Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen.
May I have your attention, please?
Good evening.
Barikiwa pamoja nami katika fundisho nzuri ambalo nalipenda sana, najua litanisaidia kibinafsi, nawe pia msikilizaji, mtazamaji wa video hii litatusaidia pamoja, kwa maana ni fundisho nzuri linalohusiana na mambo ya ujasiriamali. Je, unajua ujasiriamali ni nini? Ama unajua mjasiriamali ni mtu gani? Pasipo kuponda muda, mpendwa, ujasiriamali kwanza ni muungano wa kazi mbalimbali, zinaweza zikawa kazi za biashara, kazi za mikono, yaani ni kazi za kiufundi zinazotendeka kwa ajili ya kupata faida ama kipato. Sasa mjasiriamali ni huyo anaendesha kazi hizo, kazi za biashara, kazi za ufundi kwa ajili ya kupata kipato, na kupitia kipato hicho anaenda kutimiza mahitaji yake. Sasa umetambua mjasiriamali ni mtu gani? Acha nikutolee sifa, acha nikujuze sifa nzuri za mjasiriamali, yaani les bonnes qualités d'un bon entrepreneur. Sifa nzuri ama sifa za mjasiriamali mwema ni hizi. Mjasiriamali ana wazo na uwezo wa uundaji. Mjasiriamali ana wazo na uwezo wa uundaji. Wafaransa wanasema l'esprit créatif ama l'esprit de la créativité. Yaani yeye anafikiria juu ya wazo fulani. Anapokuwa na wazo hilo, anafikiria kama wazo hilo litajibu kwa mahitaji ya watu ndani ya jamii, ama wazo hilo linaenda kutatua shida, na baada anapowekeza wazo hilo ndani ya matendo, linapojibu kwa mahitaji linaingiza pesa. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mjasiriamali. Sifa ya pili, mpendwa, ya mjasiriamali mwema, anakuwa mwenye juhudi. Mjasiriamali yani un entrepreneur, mchapakazi mwema, anakuwa mwenye juhudi, anaepuka kulala usingizi mrefu sana, huo usingizi mnono huo anaepuka, anaamka mapema, anafikiria sana, nifanyeje ili niunde kazi ambazo zitazidisha kipato. Hiyo ni sifa ya pili ya mjasiriamali. Mjasiriamali pia, mpendwa, anakuwa mvumilivu, la perseverance, la patience. Mjasiriamali anapoendesha kazi, unajua katika kazi kunakuwa changamoto mbalimbali, lazima awe mvumilivu katika changamoto hizo. Sifa nyingine ya mjasiriamali, mjasiriamali anajifunza kila siku, kila siku, leo anajifunza, kesho anajifunza kwa ajili ya kuzidisha kipato chake. Unapokuwa umezijua sifa za mjasiriamali, naamini umetambua wewe ni naye. Sasa unaenda kujiuliza, tutafanya kazi gani kwa ajili ya ujasiriamali? Tunajua ujasiriamali lengo kubwa linatuhimiza kufanya kazi, kutumia kipato vizuri na kujitegemea. Jamani, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 aya yake ya 9 inasema siku sita fanya kazi. Jamani, umenielewa? Siku sita fanya kazi. Na kitabu cha Mwanzo sura 1 aya yake ya 20, naona 29 pale inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akampa uwezo wa kutawala juu ya kila kitu. Yaani Mungu hana deni yoyote kwetu, ametupa uwezo wa kutawala kila kitu. Badala ya Mungu yeye kuumba kila kitu, katupa uwezo wa kutawala kila kitu. Sasa utaanzia wapi jamani? Kuna kazi nyingi ambazo tunaweza tukaziendesha kwa ajili ya ujasiriamali au ya kuunda miradi. Mpendwa msikilizaji, unaweza ukaanzia kwa kazi ndogo ndogo, unaweza ukauza maji ndani ya miji mikubwa mikubwa ama midogo midogo, ukauza maji inaingiza pesa. Unaweza ukapiga mandazi, chapati, vitumbua, vitu kama vile uji, chai. Kuna watu wengi ambao wanaamka na kwenda kazini pasipo kula chakula. Utajulikana kuwa wewe unapiga chai, uji, Mandazi, chapati. Anzia hapo hapo jamani, utapata kipesa, utapata kipato kikubwa na utapata faida. Unaweza ukafanya bustani ndogo ndogo za mboga. Wafaransa wanasema la culture de legume. Unaweza ukalima mchicha, yani lengalenga, unaweza ukalima hizo mboga na watu wa mtaani watajua. Lima hata nyanya mpendwa, utapata pesa. Pia kwa ajili ya ujasiriamali unaweza ukajifunza kazi za ufundi kama vile kushona mkeka, kushona kitunga, kushona vikapo. Wamama wa mjini wa mtaani watakuja kwako na kusema, hey, tumetazama mikeka mizuri, tumetazama vitambaa vizuri vya kuweka kwenye meza kwa ajili ya kuandaa meza vizuri. Yaani matapi hata kwenye viti, utakuwa unaboresha kazi. Basi ilikuwa ingilio la somo. Kwa siku zijazo nitakufunza namna ya kuunda kazi, namna ya kujuza kazi. Napenda msemo mmoja wa Kiingereza ambao unasema push yourself because no one else is coming to do it for you. Yaani fanya mwenyewe kazi, ujitahidi kwa kusonga mbele, kwa kuwa hakuna mtu yoyote atakayekuja kufanya kazi kwa nafasi yako. Tumia akili jamani, Mungu ameweka kila kitu. Epuka kutembea na marafiki ambao hawana kazi, ambao hawana lengo. Pigania ndoto zako. Jamani, unapotaka anza kazi, anza chukia maisha ambayo unayapitia. Je, unaishi maisha mazuri? Ikiwa ni mazuri, okay, endelea na maisha haya. Ikiwa ni mabaya, kata uamuzi. Mjasiriamali ni mtu ambaye anachukua uamuzi na kukata hatua kwa kubadilisha maisha yake. Tumeeleza kuwa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja kwa kubadilisha maisha yako. Lazima upiganie ndoto zako. You have to fight my friend. Asante kwa fundisho na kusihi kuchapa kazi na kutakia mibaraka na mafanikio katika kazi. Asante.
13. Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.